Imam Nawawi anasema dhikru salihina tatanazalu rahma. Kaona mbali wanachuoni wakubwa hawa, wanachuoni wa Mungu wanasema ile kuwataja watu wema basi hata rehma zinashuka. Ukiwataja watu wema tu, kuwazungumza watu wazuri, watu wema, rehma zinashuka. Ndio maana hata ukiangalia Qur'an inataja watu wema, wengine hata si mitume ndani ya Qur'an, watu wema tu. Si kama anahitajwa lakini kwenye Qur'an mtume, kuna wengine si mitume umetajwa. Kwa nini Allah anawataja ndani ya Qur'ani watu wema? Ili na sisi tuwaige, na sisi iwe ni funzo kwao, tupate kusoma kwao. Kwa hivyo mazali watu wema unapowazungumza ni rehma. Na sisi leo inshallah katika juma yetu hii tutamzungumza mtu mwema mmoja ambaye tena mwanamke. Wanawake wengi wamejificha, watu wema wanakuacha Mungu hapo, wanawake akiwa wamejificha. Leo tutamzungumza mwanamke, na wanawake wenzi wao bila shaka watakuwa wapo Ijumaa. Kwa hivyo wasome kwa mwanamke mwizi wao, wanawake waige kwa mwanamke mwizi wao, na sisi wanaume tujikaze, mwanamke kaweza, kwani tusiweze? Na sisi tujikaze hivyo hivyo wanaume. Lakini zaidi darasa hii ya wanawake, darasa hii ya kina mama, lakini wanaume mtapata faida na nyinyi utasema la, na mimi mwanaume ati kwa nini nisiwe kama huyu? Nani tutamzungumza leo? Tutamzungumza mwanamke anaitwa Nafisa Binafisa, Nafisatul Ulumi. Huu maarufu wake katika uhai wake akiitwa Nafisatul Ulumi, kwamba Nafisa mwenye elimu. Alikuwa huyu ana elimu nyingi, Allah alimjalia, ni mwanamke mwanachuoni. Sababu watu wengi hawajui wanawake wanachuoni. Mmoja huyu, ukisikia mwanamke mwanachuoni ni huyu, mpaka aliambiwa alimkaribia Imam Shafi kwa elimu. Masara huyu anaambiwa hajamfika Shafi, lakini iko chini ya miguu yake. Imam Shafi iko chini ya miguu yake huyu mwanamke. Kwa nini tusizungumze? Kuna watu hawapendi kuzungumza watu wema. Ujue mwenyewe sio mwema. Ukiona mtu hapendi kuzungumza watu wema, yeye mwenyewe mbaya. Mtu mwema anapenda kuzungumza watu wema. Ndio maana Imam Nawawi akasema ile kuwataja watu wema tu huteremka rehma. Tuendelee. Nafisa bintul Hasan al-Anwari ibn Zaid al-Ablaq bin Hasan bin Sayyidina Ali radhiyallahu anhu. Huu ndo katika nini yake, nasabu yake inaenda mpaka kwa Sayyidina Ali bin Abi Talib. Babu yake ni huyu Al-Hasani, mtoto wa Sayyidina Ali, mjukuu wa Bwana Mtume. Kwa maana huyu ni katika family, ni katika watu ambao ni katika ukoo wa family na katika ukoo wa Bwana Mtume masharifu. Bibi huyu wazaujuha, mumewe Ishaqa ibn al-Imam wa Jaafar as-Sadiq, na huyu naye anakwenda mpaka kwa Hussein. Ndio wale wanakutana, huyu mumewe anakwenda mpaka kwa Hussein, yule Hussein na Hassan wale wale wanakwenda wanaangukia pale pale, kwa maana hawa pia wameoana, ni ndugu, wana asili yao, wote wanarudi kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ulidat bi Makkah, bibi huyu alizaliwa Makka. Thumma dhahabat ma'a abiha ila almadina, kisha akahama akaondoka kwenda yeye na baba yake wakielekea Madina. Thumma hajarat, kisha akahama tena bibi huyu baba yake baada ya kufariki. Baba yake alikuwa mwanachuoni, akaondoka huyu bibi ila Misra biladi al-Arish, akaenda katika mji wa Misri. Kuna mji unaitwa Al-Arish, akahamia Misri. Mwenyewe aliipenda, alisema mimi maisha yangu bora nikamalizie Misri. Anaipenda ardhi ya Misri. Sijui kuna nini bibi huyu ukagundua, anasema mimi naipenda Misri. Kila mtu anapenda mji wake, akahama zake Misri na kwao Maka. Thumma dakhalat ila al-Qahira, kisha baadaye akaelekea katika Misri, sasa katika al-Qahira, katika mji mkuu pale mjini, akaenda katika sehemu inaitwa Daru Ummi Hani, hapo ndo alipofikia. Wa khatamat al-Qur'ana, bibi huyu alihitimisha Qur'ani 159, Qur'ani mara 159 maratan, mara moja alihitimisha. Tena hii ni katika sehemu maalum alikuwa mwenyewe akikaa anaisoma Qur'ani, kaisoma mara 159, akahitimisha msahafu bibi huyu mara 159. Na sisi tuigeni. Leo Muislamu anafika miaka chungu mzima akaambwa msahafu ushamaliza, anasema sije kusoma msahafu mzima, mimi sina time. La, una wakati.
Qur'ani huna wakati nao kuisoma. Isomeni Qur'ani, ienzini Qur'ani. Kwa hivyo huyu alisoma Qur'ani huyu katika sehemu hiyo alikaa baada ya yuko katika mji wa Misri, iko sehemu akaa anasoma Qur'ani, alisoma pahali hapo mwenyewe akifika anasoma Qur'ani, kaisoma mara idadi hiyo 159. Wa hafaratil qabra qabla sanati min almauti, na akachimba kaburi mwenyewe kaburi lake kabla mwaka mmoja kufa, akachimba kaburi bibi huyu. Kasema mimi kaburi langu nalichimba kabisa, mimi sina muda tena. Na kweli kaagulia, kalichimba kaburi. Babake wazee wake wamemkataza watu wake wa karibu usifanye, naambia hapana, nachimba kaburi kabisa, mimi naondoka, ni mtu wa kuondoka mimi. Kwa hivyo kabla mwaka mmoja alichimba kaburi, na ile sehemu alichimba kaburi ndio sehemu aliyosoma Qur'ani akahitimisha hitma 159. Yeye mwenyewe anataka azikwe pale, sehemu aliyosoma Qur'ani sana, anataka azikwe pale. Faqala alwahidu, mmoja alisema min aqrabaiha, katika watu wake wa karibu, anasema khadamtuha 40 sanatan, anasema mimi nimemtumikia bibi huyu miaka 40. Katika watu wake wa karibu anasema mimi nimemtumikia Bi Nafisa muda miaka 40. Anamfanyia kazi zake, anatumwa hapa, anaenda hapa, anasema mimi namsimamia kazi zake Bi Nafisa miaka 40. Lam tuftir illa yaumul Eid, hali isipokuwa siku ya sikukuu. Miaka 40 sijamuona kula, mimi anafunga tu bibi huyu, ankula sikukuu. Na wewe tunapapia tu Alhamisi hutaki, unasema ngumu. Wao chungu mzima watu mwanaume wanasema ngumu kufunga Alhamisi na Jumatatu, wanajidekeza tu. Ngumu gani? Anza safari. Watu wavivu kufunga hawataki, watu hawataki ucha Mungu. Fungeni Alhamisi na Jumatatu. Huyu bibi tusimuige huyu, hatumwezi. Yeye akifunga siku zote anakula siku ya Idi tu. Sema mashallah, mwanamke wa kheri, ukoo wa bwana mtume huyo. Wakanat, alikuwa Nafisatu alimatan wa taqiyatan. Bibi Nafisa alikuwa ni mtu alim kama tulivyosema, alimkaribia Shafi, si mtu masara. Alafu alikuwa taqiyatan, alikuwa mcha Mungu. Ndio maana siku moja Bi Nafisa alikuwa akitia uzu, uzu anatia uzu. Kuna mwanamke, kuna mtoto mdogo tangu alivyozaliwa haendi. Mzungu ampa mtihani ule, mlemavu haendi. Kakaa mtoto, Nafisa anatia uzu, maji ya uzu yanateremka, anaenda kumgusa mtoto mlemavu. Kaenda kenda kwao, mama, mama, mamake ashtuka, huyu ndio mwanangu, mwanangu hendi. Ati ilikuwaje? Sijui, kuna mtu mmoja pale antia uzu, maji yameniingia, naona ninaenda. Wewe ukiuli mambo haya ukiambiwa unaona kama labda unaona kama mambo kama sahara, unasema ustazi kweli watu wacha Mungu. Wewe hutaki kwa mcha Mungu, watu wacha Mungu, maji tu kenda. Huyo ndo Bi Nafisa. Wakanat saimatan, alikuwa mfungaji sana kama tulivyosema, anafunga siku zote. Wa fi maradhiha, katika muda wa maradhi yake, qala tabibu laha, daktari alikuja anaumwa sana, alikuwa Bi Nafisa tena katika maradhi yake alikuwa akiumwa, akaja daktari akatafutwa, watu wa Misri wanampenda, alikuwa watu wa Misri wenyewe wasema kabuli, bibi akikombea dua kabuli, akikombea dua basi vijana sema nitolee. Daktari akenda, anaumwa na yeye ndo anafunga siku zote na kisha kuwa mgonjwa. Daktari akaambia iftiri Nafisa, iftiri, kula na kuomba mie dokta, dokta na kuomba ule, baadaye utaendelea na saumu zako. Waqalat, akasema akhriju anni tabib, nitoleeni daktari, simtaki daktari huyu. Anaambia mimi nile, mtoeni nje. Nafisa, hata siku unaumwa hutaki kula, daktari unasema hatolewe. Anasema ntoleeni daktari, wadauni ma habibi, niacheni na kipenzi changu. Anakusudia Allah, niacheni na mwenyewe Allah mwenyewe mmemfunga kwa ajili ya Allah, niacheni, sitaki kufungua.
Qad sumtu dahra, mwenyewe akasema mimi nimefunga maisha yote nafunga. Wali 30 sanata, na miaka 30. As'alullaha an alqahu, namuomba Mwenyezi Mungu nikutane naye. Fa ana saimatu, miaka 30 namuomba Mwenyezi Mungu nikutane naye, nimefunga mie. Leo unaniambia daktari nile miaka 30 namuomba Mungu, ya Rabbi nkifa nimefunga. Si hatupendi kusufunga sie. Tazama watu wanaojua funga nini maana yake. Anasema anamuomba Mwenyezi Mungu akifa akafunga. Sisi hatutaki gani tufe tumefunga. Tufungeni Alhamisi, Ijumaa, huenda ukafa Alhamisi kwa umefunga. Basi akasema mimi nataka nikutane na Mola wangu hali ya kuwa nimefunga. Baada ya kufa kwake Nafisa, Allah akamletea mauti, akafariki. Sasa ikatoka pande mbili, watu wake wa family pamoja na mumewe, anajua yeye kwao Maka ndio ukoo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaomba samahani watu wa Maka, watu wa Misri, namchukua mke wangu naenda kumzika kwao wapi Maka, tena naenda kumzika Madina, pembezoni mwa kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam, naenda kumzika huyu kwa babu yake, niachienda kuombeni, kwa sababu anajua kwamba watu wa Misri wanampenda. Watu wa Misri wanalia, watu wa Misri wanalia, anasema tuachieni azikwe hapa, tuachieni. Anasema mume anasema hapana, huyu namchukua. Watu wa Misri anasema kwa hisani yenu tuacheni hapa, msiondoshe, tumepata kwake faida nyingi, tumepata mambo mengi, mwacheni hapa. Wanavutana, lakini ndio ana nguvu mwenye family. Mumewe anasema namchukua, anampeleka kwa babu yake. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anajitayarisha safari, kalala mumewe, akaja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tazama mambo ya Bwana Mtume, kaja kwa mumewe, kaambia mwache watu wa Misri wamzike, mwachie. Mtume kaingilia kasi kesi, waachie watu wa Misri wamzike, usimlete huku, wache. Ndio aliambiwa ya Aba Ishaqa, e Aba Ishaqa, ndo mumewe, la tuaridhu ahla Misri, usiwatie unyonge watu wa Misri, fi Nafisa, kuhusu Nafisa, fa inna rahmata tanzilu alaihim bibarakatiha, rehma za Mwenyezi Mungu zitateremka kwa baraka mtu huyu, mwacheni azikwe, watu wa Misri wapate baraka ya mwanamke huyu, mwacheni. Ij'alha min baina ahli Misri, mwachie, mjalie katika watu wa Misri. Kwa hivyo huyu ndio Binafisa jamani. Ana historia kubwa, amefupisha tu. Huwezi kumwisha Binafisa. Na siku aliyokuwa anakufa huyu, roho inatoka, namalizia sasa. Siku anokuwa mzungu anamchukua roho yake Binafisa, alikuwa akisoma Qur'an. Ndio uradi wake ati. Si hatupendi kusoma Qur'an. Ndio maana inatoa moto sasa hivi. Ndio maana Sweden wakati ya moto Qur'an. Sisi tuisomeni sana. Wao kila makafiri wako wanaipiga vita Qur'an, wanafanya na vituko vyao, waachie wenyewe. Sisi tuisome kana sana, alafu tuipende Qur'an yetu. Tusiwatizame wao, wewe ipende Qur'an yako. Kwa hivyo inshallah tusomeni Qur'ani sana. Tukitoka hapa, alikuwa hapendi kusoma Qur'ani, kuanzia leo asome Qur'ani. Binafisa alikuwa akisoma Qur'ani, mauti akaja. Wewe mwenyewe huo ni raha. Umekamata msafu kwa dukani kwako, umekamata alafu unatoka, ah, baba kafa na msafu wake. Wewe huoni vizuri? Au unataka baba kafa ansikiza bongo flavor, baba kafa anatia tarabu vo, alikuwa kaeka mziki wa tarabu, baba kafa. Unataka hivyo? Kafika aya gani? Lahum daru salami inda rabbihim wa huwa waliyuhum bima kanu ya'malun. Roho inatoka. Nini maana ya hii? Lahum daru salam, watapata nyumba ya amani. Ndio kafika aya hii, Allah kaifika aya mujibu wa mnasaba, watapata nyumba ya amani peponi, wa huwa inda rabbihim, kwa Mola wao, wa huwa waliyuhum, Mwenyezi Mungu ndio kipenzi wao, Allah ndio kipenzi cha waumini, bima kanu yaamaluna, kwa yale wanayofanya. Na sisi tufanye ni mazuri. Kwa hiyo darasa nini yetu, hotuba yetu tumemalizia hapa, lakini tumepata darasa kwamba tumemzungumza Nafisa, sio Nafisa tu, tujifunze kwa maana sisi tukasome Qur'ani, tufanye amali njema. Sio sema yule Nafisa alikojaliwa na wewe utajaliwa, iga. Mbona maovu unayaiga? Kwa Kwa inshallah tuweni watu wema, tukifa tufe katika watu wema. Fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Lahum darus salami 'inda rabbihim wa huwa waliyuhum bima kanu ya'malun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najata taibin.